Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunakuja tena katika darasa zetu za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyotoka katika chaneli yetu hii pendwa ya Msimbu Online TV. Na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada ndani yake yenye swali, lakini ndani yake swali hilo hilo tunakwenda kupata majibu kupitia darasa hii ya leo biidhnillahi taala. Mada inasema, unajua sababu gani au unajua sababu ya mnyama huyu akisikia adhana anakimbia? Unajua sababu ya mnyama huyu akisikia adhana anakimbia? Basi leo inshallah twende ukasikilize darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nina imani kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kupata faida kubwa sana na elimu kubwa sana kutokana na darasa ambalo kwamba leo tunakwenda kuleta biidhnillahi taala. Na niwakumbushe tena ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wananipigia sana simu katika namba ile ambayo ni ya ofisi, na muda mwingine namba hii inakuwa haipokelewi. Kwa hiyo baadhi yao wanalalamika kwamba napiga simu lakini haipokelewi. Sasa nimeona bwana niwateni namba ambayo mara nyingi nakuwa nayo mwenyewe mkononi, ukipiga moja kwa moja basi napokea moja kwa moja mwenyewe mkononi. Namba yenyewe ni hii, ni 0756 0756 81 11 mwisho 26. Ni Vodacom hiyo. 0756 81 11 mwisho 26. Namba hiyo ukipiga moja kwa moja tunazungumza bila wasiwasi wowote inshallah. Lakini ile nyingine mara nyingine kwa ofisini, ndio maana mtu akipiga na kwa muda mwingine haipokelewi au labda inapokelewa. Baada ya kutoa taarifa hiyo inshallah, sasa twende katika mada ya leo inayosema ni sababu gani mnyama huyu au ni kwa nini mnyama huyu akisikia adhana anakimbia? Ndo mada na anwani ya leo biidhnillahi taala. Na tutakwenda kuishi na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye yeye hazungumzi kwa matamanio yake, anayezungumza ni wahai ambayo Mwenyezi Mungu anamfunulia, alafu yeye ndo anazungumza. Tunakwenda kumwangalia mnyama gani? Swali linasema limadha tanbahu alkalbu inda simai aladhana, kwa nini mbwa huwa analia wakati anaposikia adhana? Wakati anaposikia adhana. Basi elewa, utambua, fahuwa shaitani, kwamba mbwa huyo ni shaitani. Amarana nabii sallallahu alaihi wasallam, sikiliza maneno haya ya Mtume, ametuamrisha sisi mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, bitaawudhi billahi minash shaitani rajim. Ametuamrisha sisi Mtume Muhammad, ametuamrisha sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kujilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na sheitani aliyelaaniwa, inda simai nubahil kalbi, pindi tunaposikia mbwa anapobweka. Pindi tunaposikia mbwa anapobweka, Mtume katuamrisha sisi tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini si mbwa tu, anasema nubahil kalbi wanahika alhimar, na vile vile punda anapolia. Bimaana mbwa anapobweka, alafu punda anapolia, Mtume Muhammad katuamrisha tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Liannaha, Mtume anasema kwa sababu wanyama hawa tara mala nara, hawa wanayaona yale ambayo sisi binadamu wa hatuyaoni. Hawa wanayaona yale ambayo sisi wanadamu hatuyaoni. Idha Mtume akasema tena, akaendelea kusema idha sami'tum nubahul kalbi, basi pindi mnaposikia mbwa anabweka, pindi mnaposikia mbwa anabweka. Na hapa nisikize kwa makini sasa.
Ndio tunakwenda katika pointi yetu ya leo kwamba kwa nini mnyama huyu akisikia adhana huwa anakimbia? Kwa nini akisikia adhana huwa anabweka? Ndio hapa tunakwenda katika pointi muhimu, isikilize inshallah ili uende ukaifanyie kazi. Na hapa tunapozungumza mbwa sio mbwa wote, ndio maana nataka usikilize mpaka mwisho ili uweze kupata faida. Usije ukachukua mbwa wako kaenda kumuua shekhe, isije ukachukua mbwa wako kaenda kumpiga huko shekhe. Lazima usikilize mpaka mwisho ili ujue ni mbwa gani. Baada kuna shekhe moja siku moja aliwaambia wanafunzi wake, someni Ikhlasi tatu. Basi wale wanafunzi kwa bahati mbaya walikuwa hawajui ikhlasi ni nini na waliacha kuuliza, wakasema tu ikhlasi, ikhlasi, ikhlasi. Akaambia ikhlasi maana yake ni kul huwallahu ahadu. Ndo ala, kumbe kul huwallahu, walikuwa hawajui maana ikhlasi ni nini. Na sasa hapa anaweza mtu akasikiliza darasa hili pengine kipande kidogo akaacha, akajua tumezungumzia mbwa wote. Kwa hiyo lazima usikilize kwa makini mpaka mwisho ili ujue kwamba ni mbwa wa aina gani ambaye tunamkusudia hapa biidhnillahi taala. Kwa hiyo tunaendelea na maneno haya ya Mtume, anasema idha sami'tum nubahul kalbi, pindi mnaposikia mbwa anabweka, wanahiqa alhimar, na mkasikia vile vile punda naye analia, kuna mlio wake, kuna punda analia bilaili, mkiwasikia hao usiku wanalia, yani mkamsikia mbwa usiku anabweka na mkamsikia punda huyo analia, fata'udhu billahi, basi haraka sana jilindeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tumesema fa innahunna, kwani hao wanyama wawili hao wanayaona yale ambayo nyinyi hamuyaoni. Sababu ya mbwa anaposikia adhana akawa analia ama anaposikia adhana huwa anakimbia, kwa sababu mara nyingi adhana ikiadhiniwa mashaitani huwa anakimbia, shaitani huwa anakimbia mbali mpaka ile sauti ya adhana inakuwa haisikii. Hii ndio sifa shaitani. Na kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alkalbu alaswad ash-shaytani, kwamba mbwa mweusi ni nani? Shaitani. Sasa inawezekana wewe pengine unafuga pale mbwa nyumbani kwako, unaye mbwa aidha akawa mweusi au akawa si mweusi. Na hapa tuelewane kwamba na si kila mbwa mweusi basi ni sheitani. Hapana, wapo mbwa mweusi ambao ni sio mashaitani. Utamjuaje kama mbwa wako sheitani au sio sheitani? Basi kuna dalili nataka nikueleze mbili, tuzisikilize kwa makini sana, alafu ndo utajua kwamba mbwa wangu ni sheitani au sio sheitani. Na hapa nitoe tena ombi langu jamani, tulitaka tupate wapenda kheri ambao wataweza kutununulia simu kwa ajili ya kurekodia, simu kidogo ambayo nini kamera yake na quality hali ya juu kuliko ni ambayo tunaitumia. Vifaa vyetu mara nyingi asilimia kubwa tunaomba Waislamu wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Simu tunayoitaka ni ya mtumba, maana bei ya kawaida tu ni bei yake iko juu sana. Bei ya mtumba kama 500,000, 510,000 hivi ndio tunayoitaka simu yenyewe. Kwa hiyo tayari tushapata watu wawili ambao wamesaidia kuchangia kiasi hicho, bado watu watatu. Wakipatikana watatu, maana inapatikana 300,000, tunakwenda kuichukua hiyo simu biidhnillahi taala. Na kama yupo mtu hapa Dar es Salaam pengine ambaye ana uwezo wa kutununulia, anipigie simu, akishapiga nitamuelekeza simu aina gani atanunua, basi mimi nitaifuata mwenyewe popote alipo kwa hapa Dar es Salaam biidhnillahi taala, atakuja kuchukua. Na watu hawa hatutawaacha hivi hivi, tutakwenda kuwafanyia dua, na dua yao itakuwa ya siku tatu, tena itakuwa ni ya usiku, siku tatu kwa ajili yao. Kama atakuwa mtu mmoja, kama watakuwa watu watano wote, basi kila mmoja kwa haja yake na kwa shida yake, tutakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili yao inshallah. Kwa hiyo atakayekuwa tayari, namba yangu ndio ile ambayo nimeitoa, atanipigia biidhnillahi taala. Tunazidi kwenda kutoa maelezo kwamba hawa wanyama wawili hawa, mbwa na huyu na punda, hawa wakisikia unalia usiku, basi ujue wazi kwamba hawa mara nyingi wanakuwa wanawaona mashaitani. Ukisikia punda kalia ama ukisikia mbwa analia, basi wanayaona yale ambayo sisi hatuyaoni. Kwa hiyo Mtume anasema jilindeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha nikasema kwa nini mbwa akisikia adhana huwa anabweka au muda mwingine huwa anakimbia? Mtume akasema alkalbul aswadu shaitani, kwamba mbwa mweusi siku zote anakuwa ni mara nyingi anakuwa ni shaitani. Shaitani mara nyingi akisikia adhana huwa anakimbia mbali mpaka ile sauti ya adhana asisikie. Na ndio maana ukimwona mbwa kipindi adhana inaadhiniwa anabweka, anakuwa mkali kama vile inamkera ile adhana, basi tambua huyo sio mbwa kawaida, huyo ni shaitani, na lazima ataondoka eneo hilo na lazima atakimbia eneo hilo. Kwa hiyo tumuulize, je, kwa nini mnyama huyu akisikia adhana anakimbia? Jibu lake ni kwamba mnyama huyo ni shaitani. Ukimwona mbwa wako anasikia adhana anabweka, ukimwona mbwa wako anasikia adhana anakimbia, basi tambua ndugu yangu Muislamu kwamba huyo mnyama au huyo mbwa uliokuwa naye Ni shaitani. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad ya kwamba mkisikia unalia wakati wa usiku, sasa mkisikia unalia wakati wa usiku, aidha mbwa kabweka usiku au mkasikia wale vijijini wakasikia punda analia katika nyakati za usiku, basi semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu hao mara nyingi wanakuwa wanayaona yale ambayo sisi hatuyaoni biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo. Kama desturi yetu, vipindi vyetu ni vya kuelimisha, kufahamishana yale ambayo unaona wewe hujayaelewa, basi namba ya simu ndio ile ile ya 0756 81 11 26. Hii ni namba ambayo natembea nayo mkononi. Ile ya mwanzo ni namba ya ofisi, unaweza kupiga, muda mwingine isipokelewe. Kwa hiyo kama una swali unaweza ukauliza hapo, ama ukauliza kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo ambayo nimeitaja muda si mrefu biidhnillahi taala. Kwa leo utaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.